Yesu akawaambia mlimani, angalieni msidanganywe na watu, maana wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ni Kristo, lakini watawapoteza wengi. Kanisa haipaswi fuata kila mtu. Kanisa inapaswa kuwa na discernement. Mkizazi tunaishi leo, haiko kila mwanasema jina ya Yesu manake ni wa Yesu. Wengine wanakamata ile jina sa jina ya business zao. Wengine wanakamata ile jina kwa kupora watu mali zao. Wengine wanakamata ile jina kwa kukamata wake wa watu. Kwa hiyo hiyo jina nimeona wengi wakidivize familia za watu. Wengi watakuja kwa jina lakini hawatakuwa wangu. Nami nikakaa nikajiuliza, tutajuaje basi wale waliokuja kwa jina lake na walio wake? Ndo pale wa mwimbaji Boni Mwaitege akaimba, tutawatambua kwa matendo yao. Na ni pale mimi nitawaambia, maisha ya wateule haiko maneno mengi, lakini maisha ya wateule ni matendo yao kwanza. Unaponiambia unaokoka, usinionyeshe wewe ni nani kanisani, usinionyeshe una huduma gani, lakini tuone matendo yako, tuone tabia zako, kisha sisi wenyewe tuseme kabisa, huyu ameokoka. Wokovu ni matendo, ni matendo.